Nimesikia kapata ofa eh? Umesikia na wewe hiyo?
Nimeisikia kama ambavyo wewe umeisikia, na tumekuwa tukisikia mara nyingi kuhusiana na hizi ofa.
Okay.
Mara kwanza ilikuwa ni Wydad, lakini sasa hivi ni Zamalek ndio ambao wametuma ofa.
Yeah. Zamalek ndo wamekuja na ofa eh?
Yeah.
Hans, Mzize anawindwa sana, lakini Yanga wamekuwa na ugumu kweli kweli
Yeah.
Kumwacha aende.
kumruhusu kumwacha aondoke. Zamalek wameleta ofa. Nyinyi ndio mnafuatilia kwa ukaribu transfer hizi za hapa na pale. Vipi imekaa namna gani?
Unaona ofa zilizokuwepo hapa.
Nasikia hiyo nyingine ni timu gani tena niambie. Kuna Al Ittihad pia nasikia wameleta ofa.
Yeah, kwa taarifa nilizozipata asubuhi ni Yanga wamepokea ofa tatu tofauti kwa Clement Mzize.
Okay.
Wako na ofa ya JS Kabylie kutoka Algeria, tunawajua vizuri hawa.
Ndio.
Ndio timu ambayo alienda Sadio Kanouté, Benchika pia alikuwa anafundisha pale.
Ndio.
Lakini pia wako na ofa ya Al Ittihad kutoka Libya. Hii ndio timu ambayo alitoka Jean Otos Baleke na ndio timu ambayo anafundisha Garrido, kocha wa zamani wa Fabrice Ngoma ambaye alimfundisha wakiwa Raja Casablanca. Ni timu ambayo imemwaga pesa kweli kweli, wamesajili nyota wengi barani Afrika akiwemo yule Karaba, yule alikuwaga Al Ahly, yule mshambuliaji walimsajili wao wenyewe. Kwa hiyo Al Ittihad nao wametuma ofa, lakini pia na ofa ya Zamalek iko mezani.
Ndio.
Lakini mpaka sasa hivi Yanga bado hawajafanya uamuzi wa wapi Clement Mzize anaelekea. Binafsi mimi ukiniuliza kati ya hizo ofa tatu, kama kuna sehemu Mzize anatakiwa kwenda basi ni Zamalek.
Ni Zamalek.
Kwa sababu Zamalek kwanza anacheza kwenye ligi ambayo ni shindani zaidi, kwa maana ya ligi ya Misri.
Ndio.
Ligi ya Misri huwezi kuikompea na ligi ya Algeria. Yes, ligi ya Algeria ni shindani, lakini Misri bado ni top. Yaani Misri kila mechi ni finali. Umeona? Ndio maana unaweza ukakuta top scorer wa Misri afikisha hata goli 15. Yaani ni changamoto. Na unaweza ukashangaa timu inaongoza ligi, utatuangalizia Magunga hapo, inawezekana hata isifunge magoli 50 kwa sababu ligi yao ni ngumu kweli kweli. Yaani kila timu ni shindani. Kwa hiyo kama ni Mzize unaondoka Yanga, unatakiwa kwenda sehemu ambayo umeji-upgrade. Yaani unakwenda kuongeza kitu ambacho ulikuwa ukipati Yanga. Zamalek ni timu kubwa, timu ya kihistoria pale Misri, kuanzia miundombinu kwa maana ya training ground, lakini vifaa vyote vinavyotumika, lakini pia ma fitness coaches, makocha wenyewe tunakuambia wako na vitu ambavyo ni bora zaidi kuliko sisi huku Tanzania. Kwa hiyo ukiniuliza mimi nitakwambia Zamalek. Kingine, Zamalek ni sehemu ambayo kama kijana akienda pale akapambana, ana uwezo wa kuingia kwenye kikosi, kwa sababu Zamalek wanakaribia kumpoteza nyota wao, mshambuliaji wao Zizo.
Ah, okay.
Unamkumbuka? Unajua Zizo ana mgogoro mkubwa sana na Zamalek. Zizo alisaini mkataba kisirisiri na Al Ahly. Sasa na ule mkataba Zamalek walikuja kugundua baada ya mechi ya kwanza na Stellenbosch ya robo finali kule Afrika Kusini, mechi ambayo ilimalizika kwa suluhu.
Ndio.
Kwa hiyo wamemaliza ile mechi, kesho yake wanapata taarifa kwamba Zizo amesaini mkataba kisirisiri na Al Ahly. Kwa hiyo walichokifanya ni kumbani. Ndio maana toka mwezi wa 4 Zizo hajacheza kwenye timu ya Zamalek.
Okay.
Kwa hiyo wana uhaba wa mshambuliaji. Mzize tunajua anaweza kutokea kwenye flanks zote mbili, kushoto kulia, lakini anaweza akasimama center kama namba 9.
Yeah.
Kwa hiyo ni miongoni mwa hao wachezaji ambao ni versatile, yani maeneo yote matatu ya mbele anacheza. Kwa hiyo nafasi yake ya kucheza kulia ikiwa ngumu atacheza kushoto, kushoto pakiwa pagumu atasimama center kama namba 9. Ndio faida aliyokuwa nayo. Lakini Mzize ni amebakiza mkataba wa miaka 2 na Yanga. Unajua alisaini mkataba wa miaka 3.
Ah, okay.
Na kwa taarifa nilizokuwa nazo, inawezekana kwa miaka 10 au 20 iliyopita Yanga hawajapata mchezaji mzawa aliyewasumbua kusaini mkataba kama Clement Mzize. Mpaka anasaini huo mkataba wa miaka 3, ili zaidi ya miezi 7 wanamshawishi asaini.
Okay.
Anakwenda Salamanda, akifika pale watu wamemwambia asaini, akifika pale anasema si saini. Wasimamizi wake wanamwambia usisaini, usisaini. Kawasumbua sana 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 sana. Lakini mwisho wa siku walifanikiwa kumtai kwa miaka 3 na tayari ametumikia mwaka mmoja. Kwa hiyo Yanga wako kwenye position nzuri. Unajua ukiwa na mchezaji ambaye ana mkataba wa miaka 2 unaweza ukachagua sasa na muuza wapi. Lakini sio unakuwa under pressure, mtu amebakiza miezi 6 au ana miezi 3 inabidi umpeleke popote kwa hasara. Lakini ikiwa na miaka 2 unaweza ukasema okay, sikuuzi.
Nasubiri mpaka huu msimu unaoanza uishe, nitaamua unaenda wapi. Kwa hiyo Yanga wako kwenye hiyo position.
Lakini wanapaswa kumwachia kwa sababu inaonekana ni mchezaji ambaye anahitajika, wanaweza kafanya biashara.
Actually kwa mchezaji mwenye miaka 21, 22, Clement Mzize bado ni mdogo sana. Na Zamalek ni sehemu ambayo ni rahisi kwenda Ulaya kuliko Tanzania. Yaani akiwa Zamalek ni rahisi kwenda Ubelgiji, ni rahisi kwenda Greece, ni rahisi kwenda Spain, ni rahisi kwenda Ufaransa. Tumeona juzi hapa center back wa Al Ahly, nani yule anaitwa, jina limetoka, Monem amekwenda straight Ufaransa ligi kuu, umeona?
Abdel Monem.
Amekwenda lile Metro.
Ameenda ligi kuu eh?
Ameenda lile Metro kwa sababu aliondoka Todibo, lile wakawa na struggle kupata center back mwingine.
Sio Nice. Nice, yeah.
Nice. Walikuwa na struggle kupata center back mwingine.
Moja kwa moja kutoka Ahly pale.
Yeah.
Ametoka Ahly amekwenda ligi kuu tena kwenye timu ambayo ilikuwa inagombania top 4, Nice. Umeona? Kwa hiyo ukiwa Misri ni rahisi kwenda Europe kuliko Tanzania. You see? Kwa hiyo ukiwa Zamalek ni sehemu ambayo unaweza ukawa unasema okay, nikipush zaidi nitapata pesa, lakini nitapata transfer ya kwenda nje. Au mtazame mtu kama Emam Ashour. Emam Ashour ametoka Zamalek straight amekwenda Denmark, ligi kuu ya Denmark. Yani straight amekwenda Denmark, amecheza pale. Kwa hiyo unaweza ukaona faida za kuwa timu kubwa kama Zamalek. Zamalek unapata pesa. Zamalek ni timu ambayo itapambana kushinda ubingwa. Yaani unajua ukiwa Zamalek una uhakika wa kushinda CAF Champions League au Confederation kuliko ambavyo unakuwa Yanga. Huo ndio uhalisia. Yaani Zamalek unaweza kusema okay, kwa kipindi cha miaka 3 ijayo tuna uhakika wa kushinda kombe la shirikisho au klabu bingwa.
Okay.
Lakini Yanga hawezi kukaa hapa wakakupa hiyo guarantee kwamba tunaweza tukakupa huo ubingwa wa kimataifa ndani ya miaka 3 ijayo. Ikitokea inatokea pasipo kutarajia. Yes, unaweka mipango ili ufike kule, lakini bado hatujawa na hizo timu ambazo ni guarantee kwamba zinaweza kwenda kuchukua huo ubingwa labda msimu fulani. Lakini Zamalek wame struggle msimu uliopita, msimu ujao watasajili, unaweza ukashangaa tena wameenda kutoa huo ubingwa. Si tuliona kilichotokea misimu miwili iliyopita. Kwa hiyo tumii ukiniuliza JS Kabylie, Ittihad na Zamalek, kama Yanga wanafanya biashara kwa manufaa ya mchezaji, I think Zamalek ni sehemu sahihi.
Na.
Kwa manufaa.